Tumefika hapa gereji kwa minajili ya kuja kuonana na mafundi ili waweze kututengenezea hii gari. Nafikiri mnaikumbuka hii gari, tulisema katika video iliyotangulia ya kwamba ilikuwa ikiendeshwa na kijana wetu Hamis Juma, na kwa bahati mbaya alivyokuwa akielekea kwenye musabaka, na yeye mwenyewe ni hafidh Quran, basi akagonga mti, na baada ya kugonga mti gari likaumia vibaya, na tukasema kwamba ili gari itengenezwe na mwenye gari aweze kuchukua gari yake hapa ni kupatikane shilingi 50,000. Na walivyoagana kule polisi ni ikiwa itachelewa hii gari kutengezwa, basi huenda mwanafunzi wetu huyu akaingizwa jela, bimaana akapelekwa kotini na kupelekwa jela. Lakini kwa bahati mbaya ni kuwa mpaka dakika hii hatujaweza kupata msaada, isipokuwa ni mtu mmoja peke yake amenitumia shilingi 2,000. Nikaona iwapo tutaongojea zaidi, huenda mwanafunzi wetu akaingia kwenye matatizo makubwa. Basi mmeonelea nitoe za mfukoni mwangu shilingi 48,000 nikamilishe 50,000 na tuweze kulitengeneza gari hili. 48,000 hizo sikuzitoa mfukoni mwangu kutoa ni sadaka, la, bali nimezitoa ni mkopo ili tupate kuokoa maisha ya kijana wetu. Kwa hivyo nitaendelea kuwaomba ndugu zangu watazamaji wapendwa, wale ambao wameguswa na jambo kama hili, basi wanilipe pesa yangu hiyo 48,000. Na najua kuna wengine nikifanya hivi huwa wakilalamika kwenye comment wakisema, "Kwani Abu Shuraim wewe hufai kusaidia?" Nasema ya kwamba nafaa kusaidia, lakini mtu kukopesha thawabu zake ni nyingi kuliko hata kutoa sadaka. Hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nimezitoa 48,000 kama hizi kumpatia kijana wetu ili ampatie fundi na anunue vifaa vya gari. Nimezitoa kwa njia ya kukopesha. Nitafurahi iwapo mandugu zangu mnaonitizama mutanilipa pesa kama hii, kesho nipate kusaidia na kwingine.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndo babake Hamis Juma. Wallahi tumeenda mbio kutokana na ajali ambayo kijana ameipata. Tumeenda mbio ikabidi 30,000 tujifanye fanye bidii tu tupate kulipa wenyewe, ushaona. Lakini tukaenda kwa Abu Shuraim akatufanya msaada wa 48,000 ili tukamilishe, ushaona, ili tukamilishe hii idadi, kwa sababu wenyewe wanatupeleka mbio. Kwa hiyo wallahi namiomba mwenye msaada wake mumregeshee Abu Shuraim amana yake 48,000 ili apate kusaidia na wengine inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeweza kusaidiwa na Abu Shuraim, ametoa mchango wake, lakini mwaweza mkamtumia pesa yake ili niweze kumlipa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.